Msikilizaji wangu, natambua mpaka sasa umesikiliza makala zangu kadhaa juu ya marehemu Baba Askofu mstaafu Joseph Mathayo Jali, hasa juu ya maisha yake katika visa mkasa kadhaa kutoka kwa watu wa kawaida. Kwa hakika itakuwa ni jambo baya kama makala hizi zitaishia hapo hapo na kuupunga mkono wa kwaheri na kuweka kando kwa kuvipa kisogo vile visa tele vya viongozi wetu walivyokuwa wakishirikiana na Baba Askofu Jali enzi za uhai wake. MwAnA kWetu katika kuyatayarisha makala haya alikutana na visa vingi, lakini leo hii anakusimulia visa viwili. Kimoja kinamhusu rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa na cha pili kinamhusu waziri mkuu wa pili wa serikali ya awamu ya nne Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Msikilizaji wangu, sasa tuanze na kisa cha marehemu rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa hakika ili eneo yalipo makazi ya Baba Askofu Jali linaitwa Utondoro, kata ya Lushoto, mkoani Tanga. Eneo hili linapakana na nyumba za kawaida tele, nyumba za kanisa na nyumba za serikali, huku makazi ya Baba Askofu Jali yanazungukwa na ua wa miti ya mikwaju mirefu. Nyumba hii kwa ndani imepambwa na migomba kadhaa ya aina mbalimbali, na ukiwa nje utasikia sauti za mifugo kadhaa ambayo inafugwa katika makazi haya. Mifugo hiyo inauzwa kwa majirani zake nyakati za sikukuu. Jirani mmoja aliyekutana na MwAnA kWetu alisema kuwa siku moja walishangaa nyumba hiyo imezungukwa na askari wengi na jamaa kadhaa waliovalia suti suti maridadi. Akasema, mbona mtaa wetu upo chini ya ulinzi? Watu tukapata taharuki. Baada ya dakika kadhaa vikasikika ving'ora vinalia mtaani. Ah, jamani, kulikoni? Jamaa wakasogea na ving'ora hivyo na kuingia nyumbani kwa Baba Askofu Jali. Wale jamaa walivyoingia ndani, majirani tukasogea katika makazi ya Baba Askofu kujua kulikoni. Jamaa wakakaa ndani kama dakika 45 alafu wakatoka. Eh bwana, tulipotazama vizuri tunamuona Mzee Mkapa. Hapo hapo Mzee Mkapa akatusalimia kwa Kisambaa, muwezeze, yani mmeshindaje kwa Kiswahili. Tukajibu kwema, shikamoo. Akajibu maraba. Jamani, nimekuja kumsalimia Baba Askofu, kwaherini. Mzee Mkapa akaondoka zake. Watu tukawa tunasema kumbe Mzee Mkapa anajua Kisambaa. Jamaa mmoja akasema akina Brigadia Hassan Ngwilizi watakuwa wanamfundisha mzee wetu. Kisa cha pili ni cha Mizengo Pinda. Rejea msikilizaji wangu, natambua kuwa Mizengo Pinda alikuwa waziri mkuu mwaka 2008. Hapa ninasimuliwa kisa hiki na mama mmoja akirejea miezi michache baada ya Pinda kuwa waziri mkuu.
Na maandalizi ya harusi baina ya familia mbili, moja ikiwemo ya mzee Jali. Mama huyo anasema aliagizwa ambatane na bibi harusi Sarah Jali jijini Dar es Salaam kwa shughuli kadhaa za awali za maandalizi kabla ya harusi, ikiwamo kuchukua shera la harusi na kuandikisha ndoa. Tulielezwa tunaenda kwa waziri mkuu wa wakati huo, huyu huyu Mizengo Pinda, kumsalimia nyumbani kwake eneo la Msasani Coco Beach, Kichangachui. Hapo ulikuwa ni mtaa wa nyumba za viongozi kadhaa wa serikali. Kiongozi wa kwanza katika mtaa huo tulionyesha makazi ya gavana wa Benki Kuu. Baadaye tukafika kwa makazi ya waziri mkuu, tulijitambulisha getini, tukakaguliwa, alafu kuingia ndani. Tukiwa mle ndani tunamngoja mwenyeji wetu, tukawa tunasema inakuwaje nyumba ya gavana wa Benki Kuu ni nzuri na ya kisasa kuliko waziri mkuu. Baada ya nusu saa magari makubwa yakaingia, alafu ikashushwa mizigo tele. Mara ving'ola vikalia, naye Mizengo Pinda alipoingia tulipokuwapo sote tulisimama, alafu akatupa mkono sote, akamtania yule kijana tuliyekwenda naye akisema, "Ah, hili dume leo limekuja kunisalimia." Haya yalikuwa ni majira ya saa 2 ya usiku, na maelezo yalikuwa kwamba waziri mkuu alikuwa anatoka safari moja ya kimataifa na ndio alikuwa anaingia Dar es Salaam. Alikaa ndani kwa nusu saa, alafu akatuita katika sebule maalum na kuongea naye. Tukiwa pale, Mizengo Pinda alichukua simu na kumwambia Mama Tunu Pinda, sasa nataka kuongea na Baba Askofu Jali, naombeni zimeni TV. Hapo hapo TV ikazimwa na mazungumzo yakafanyika kwa njia ya simu. Tukiwa pale tukawa tunasikia amina, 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 amina tele. Baadaye tukala chakula na wageni wengine. Mizengo Pinda akatushukuru, alafu akasema asanteni sana kwa kuja, maana nimepata baraka za kuongea na kuombewa na Baba Askofu Jali. Tukatoka pale tukapanda gari ndogo ya wasaidizi wa waziri mkuu kuondoka zetu hadi Mwenge. Baada ya harusi hiyo ilifanyika vizuri.
MwAnA kWetu anasema nini siku ya leo? Hivyo ni visa viwili, kile cha Benjamin Mkapa na hiki cha Mizengo Pinda. Kwa hakika vinatosha kueleza kwa ufupi mahusiano ya Baba Askofu Jali na viongozi wa serikali, maana serikali inabebwa na waziri mkuu pamoja na rais. Japokuwa waziri mkuu Pinda ilikuwa ni wa awamu ya 4, naye Rais Benjamin Mkapa alikuwa rais wa awamu ya 3. Msikilizaji wangu, unavyosikiliza makala haya, usisahau vile visa lukuki vya mahusiano mema ya Baba Askofu Jali na watu wa kawaida. Kwa hakika mzee huyu alikuwa mtu wa watu. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka, amina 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 za Mizengo Pinda. Buriani Askofu Jali.